Okay, bado tumerejea tena on air kwa ajili ya kujuza hili ambalo limehappen katika mitandao ya kijamii kuhusu masuala mazima ya timu ya Yanga jana kujizolea magoli ambayo yamezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Wengi wametaka kujua ni goli la nani ameshinda. Basi nikwambie tu aliyoshinda ni Mayele magoli mawili, kwa sababu jana ilikuwa ni Simba na Yanga, Yanga ikiwa imetoka kidedea, huku Simba wakiwa wametoka na moja yao wamechill na Ahmedally amewakimbia na gari jana, imesemekana wazi kwamba, lakini pia alihakikisha kwamba magoli yote yamekaa safi kabisa. Hapa namzungumzia Azizki kutoka Burkina Faso. Mambo vipi mtazamaji wa chaneli E ya Rich Sport na TV8, matumaini yangu uko salama kabisa, nami pia niko poa, mambo nenda barabara kama kawaida. Tunaletea stories ambazo zimehappen this time around na zimekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Sasa cha msingi tunaweza kukusii, jitahidi tu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, utakuwa umetisha zaidi. Sasa Azizki bwana, unajua toka ametua Tanzania, je, kutumia ukurasa wake wa Instagram kuandika chochote? Na kumbuka sasa hivi Azizki ndo mchezaji pekee ambaye analipwa hela nyingi hapa Tanzania. Azizki amejaribu kutumia ukurasa wake wa Instagram kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siku ya jana wameshakwisha kupiga magoli mawili huku Yanga, huku Simba of course wakiwa wametoka na moja, na jambo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Na kumbuka Azizki sasa hivi ndio mchezaji pekee ambaye analipwa hela nyingi hapa Tanzania, na siku zote Azizki amekuwa anajinufaisha, lakini pia amekuwa ana enjoy na mafanikio ambayo ameyapata sana kupitia katika klabu ya Yanga. Kumbuka ameshakwisha kutoka Burkina Faso na signing yake under chini ya timu ya Yanga ambayo inaongozwa na rais mwenye akili nyingi. Hapa namzungumzia Rais Engineer Hersi. Engineer Hersi. Lakini kumbuka kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameliwakilisha ile hapa, na ningependa kukujuza hapa ambapo utapata stories zote ambazo huwezi kukosa. Ukurasa wake wa Instagram ametuma kama of course ni Kifaransa na ambacho kimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Amepost picha hapa kama ndivyo ambavyo unaona, na mtazama kuna Feitoto, kuna Mayele, kuna Kipawapo, kuna Azizki, kuna wachezaji kadha wa kadha walikuwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Yanga kama ndivyo ambavyo najiona Young Africa daima milele nyuma, au sio, Tanzania, ambapo Yanga amezaliwa mwaka 1935. Nakumbuka na timu kongwe hapa Tanzania, lakini pia kipindi hicho mchezaji wa zamani alikuwa ni mchezaji ambao amefanikiwa kwenda nje kwa mara ya kwanza. Hapa namzungumzia baba yake mzazi kabisa wa Haji Sunday Manara, namzungumzia Sunday Manara aka Computer. Kumbuka mwanae anaitwa Haji Sunday Manara aka Bugatti. Sasa kupitia katika ukurasa wake wa Instagram Azizi underscore Stefan 10 akasindikiza na maneno akasema, ni of course ni Kifaransa, nitawasomea kidogo. Zemelsi Moldiel Melsing Ovu Yanga Fanse Heliese Sentali you momenti Makiupua nose et nose avoni le ponzi presente glace e volenta et volente soutiene. Sasa hicho ni Kifaransa. Sasa tafsiri yake mimi nimekuja kuwasogezea hapa kupitia katika Rich Sport na TV8. Tafsiri yake inasema, anasema asante Mungu, Mungu wangu, asante mashabiki wa Yanga. Jana ilikuwa ni wakati wa kichawi kwetu na tulijibu. Sasa shukrani kwako na sapoti yako. Kwa maana amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwafikisha mpaka walipohakikisha kwamba wamefunga magoli haya mawili. Lakini pia kumbuka huu ni mchezo wa pili wa Azizki toka toke Burkina Faso. Nakumbuka kipindi hicho alikuwa Burkina Faso na stories zilikuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Wengine wamesema kwamba atakuja kusainiwa upande wa Simba, lakini pia sisi kama wana wa Rich Sport na TV8 tumeshakwisha kukupa stories na kuambia kwamba anakuja kusainiwa upande wa Yanga, na alikuwa on trending sana katika mitandao ya kijamii, na sisi tumeshakwisha kuwapa stories zote na tukamfuatilia the way. Kumbuka mechi yake ya kwanza alicheza siku ya Mwananchi, ambapo ilikuwa siku ya Mwananchi, ambapo siku hiyo walikwisha kupigwa magoli.
na timu ya Viper kutoka kule Uganda, ambapo jambo lilikuwa limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Kumbuka stories zimekuwa nyingi. Mbali na hapo, mkurugenzi wa record label ya Konde Gang hapa namzungumzia Harmonize, na amejaribu kutumia katika kurasa yake wa Instagram kumjaribu kumsifia the way kilichofanyika jana. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram wa Harmonize, upande wa Insta story ameposti picha ya Mayele akasema you made my day champions, akatagi Mayele Feston, akatuma kama emoji kama ya nguvu, lakini pia akaandika Bloodline Faisali 94, akatuma kama emoji ya Kang. Sasa ameonekana amependezwa the way walichokifanya hawa ndugu wa Yanga. Lakini pia wengine wamesema kwamba Yanga jana wametumia popo upande wa uwanjani. Sasa stories zipo nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Mimi naona cha msingi the way alichokiongea ndugu yetu hapa, mimi naona cha msingi alichokiongea hapa mchezaji nambari 10 namzungumzia Azizki, ni jambo ambalo limewafurahisha wadau wengi sana hapa Tanzania. Lakini pia TFF kwao limekuwa huzuni kutokana na kuwakandamiza sana watu wa Yanga kupitia msemaji wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. So maneno yamekuwa mengi sana katika mitandao ya kijamii. Jana wameshakwisha kupewa medali zao na zilizokuwa zimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Na siku hiyo rais wa TFF alishiriki kiundani zaidi pale uwanjani na tushakwisha kujionea sana, na mimi nakujuza nazidi kujuza hapa kupitia chimbo nambari 1 masomo mazima ya kimchezo Rich Sport kushirikiana sambamba kabisa na TV8. Stories zimekuwa nyingi sana. Azizki ameonekana amejizoea sana umaarufu hapa Tanzania, especially sambamba na Faisal Toto, lakini pia bila kumsahau Mayele, bila kumsahau Morrison. So stories zimekuwa kibao sana kina Begi Limana, kwa sababu wameonekana wanafanya jambo kubwa hapa Tanzania, kwa sababu wameonekana wanafurahia the way kinachofanyika hapa kupitia kwa Azizki, kupitia kwa Mayele, kupitia kwa Faisal, lakini pia Harmonize amejaribu kuwashukuru the way walichokifanya Mayele na Faisal, jambo ambalo limekuwa limezua gumzo na limekuwa limezua maoni mengi katika mitandao ya kijamii. Cha msingi tu niachie comment yako chini uniambie kosa lazima na uniambie unatokea sehemu gani, na nahitaji tubishane kwa hoja ili tujenge falsafa masuala mazima ya kimpira iende kuwa kubwa hapa Tanzania, hususan katika mchezo uliofanyika jana wa Yanga na Simba umekuwa mkubwa sana na umekuwa on trending on social media. Afrika nzima imetambua kwamba Yanga wamepiga magoli Simba, huku rais wa TFF amekuwa akihuzunika sana. Kumbuka rais wa TFF ni mwanachama kutokea timu nzima ya Simba. Niache comment yako chini na mimi nitakuja kujibu. Mimi naitwa Richard Sanka. Bye bye, tukutane na muda mwingine.